Naitwa Coach Bizo, jina langu ni Matuka Bizo, ni kocha wa Magnet Under 17.
Mmetoka kushiriki michuano ya Gothia. Kwa hatua ambayo mmeishia mpaka sasa, kwa namna ambavyo unawatazama vijana wako, ni kipi cha tofauti ambacho unahisi vijana hawa ambao wanachipukia kwenye soka wamejifunza hasa huko walipotoka?
Wamejifunza vitu vingi, wamejifunza vitu vingi, wenzetu wako mbali. Ukiangalia tournament waliokuwa nayo ni tournament ambayo ina timu 1800, lakini vijana wameweza kumaliza 16. Kwa hiyo utaona jinsi gani wameweza kujifunza na kuboresha ule uwezo wao wa kucheza, kwa sababu tumekutana na mataifa ambayo yanajua mpira wa Jerumani, wa Faransa, wa Italy, na vijana wameweza kuperform vizuri. Kwa hiyo kwao imeongezea kitu kikubwa sana kama wachezaji.
Upinzani ulikuwa mgumu kiasi gani?
Upinzani ulikuwa ni mgumu kweli kweli, sio kidogo, kwa sababu kwanza wachezaji wa wenzetu wana maumbo yao ni makubwa sana. Ukiwaangalia Wajerumani ni wakubwa, wale wenyewe wa Swedish ni wakubwa, lakini kilichotusaidia ni vile tulivyokuwa tumetrain sana flexibility na speed, ndio imetusaidia kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Miili ilikuwa ni mikubwa, lakini haikuwa shida kwenye kucheza kwa sababu mpira unachezwa chini.
Kwa hatua ambayo mmeishia, nafikiri nini ambacho kimekwamisha labda kushindwa kufika kwenye hatua nyingine zaidi ya hiyo ya fainali?
Kikubwa nitasema ni fatigue, kwa sababu mechi zinapokwenda raundi ya mwisho zinakuwa zina mfululizo. Unacheza mechi ya asubuhi, ukiwin unacheza saa 5, kama umecheza saa 2 asubuhi, ukifanikiwa unacheza saa 5, na ukifanikiwa saa 5 unacheza saa 11. Kwa hiyo utaona jinsi gani unatakiwa una kikosi cha watu 30 ambao wote wana uwezo wa kucheza. Lakini kama una kikosi cha watu 30 lakini 10 ndio wana uwezo wa kucheza, ile fatigue ya mechi ya kwanza, mechi ya pili lazima upoteze.
Na pengine ni kitu gani coach unakiona kitakwenda kuongezeka sasa kwa wachezaji wako kutokana na kushiriki kwa mashindano haya?
Kwanza ni confidence itaongezeka kwa kiwango kikubwa, vile vile decision making itaongezeka, awareness itaongezeka, tactical vile vile itaongezeka. Kwa sababu wamekwenda kucheza na watu wanaojua mpira na wanajua mbinu na wameweza kushindana nao vizuri. Wamecheza michezo mitano nadhani. Miwili wameshinda, miwili wamedraw, moja ndio wamefungwa na wamefungwa goli moja. Yes.
Tanzania ina uhaba wa vijana wenye vipaji vikubwa sana vya soka. Kwa namna ambao unawatazama vijana wako, kuna mwanga wote unauona kupata vipaji vikubwa na vitakapokuwa na manufaa kwenye kikosi kama hichi?
Yes, mwanga upo, lakini siku zote hata academy kubwa unazoziona zinatengeneza wachezaji kwa mwaka hata 1000, lakini wanategemea wachezaji watoto wachache. Kwa hiyo mwanga upo kwa watoto wachache na wengine wakijibidisha watacheza level za chini, lakini kuna wengine tutapata ni mastaa wa nchi kabisa.
Kwa ule pengine ulipokea comment yoyote kutoka kwa walimu wa timu pinzani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Comment nyingi ilikuwa ni wanawasifia vijana wangu kwa speed, walikuwa wanawasifia kwa flexibility, kwa sababu walikuwa wanaona jinsi gani na endurance, walikuwa wanawasifia kwa jinsi gani walikuwa na uwezo wa kucheza kwa speed moja mpaka mashindano, yani mechi inaisha.
Kocha, shukrani.
Okay, shukrani.